Leo tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya ndogo ya Dar es Salaam ilikuwa inatarajiwa kusikiliza kesi namba 8323 ya mwaka 2025 ambayo imeletwa na Saidi Issa na wenzake wawili dhidi ya bodi ya wadhamini Chama cha Demokrasia na Maendeleo na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kesi hii ilikuwa mbele ya Jaji Hamidu Mwanga. Sasa kile ambacho kimejitokeza hivi leo ni kwamba bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo walikuwa wameandika barua wakimwomba Jaji Hamidu Mwanga ajitoe katika kesi hiyo kutokana na yale mambo amri ambazo alitoa tarehe 10 ya mwezi wa 6 mwaka 2025 ambazo wao nadhani kwamba kuna vitu ambavyo wamelalamikia kwamba havikwenda sawa. Na baada ya hiyo hoja kuwa imeletwa upande wa walalamikaji ambao Saidi Issa na wenzake wawili, mawakili wao wamesema kwamba wao walikuwa hawajapata hiyo barua, na madhari inagusa mwenendo mzima wa jinsi ambavyo jaji alijielekeza kuhusiana na hiyo kesi, na wao wana haki ya kuweza kutoa maoni yao kwamba hayo maombi ya jaji kujitoa ambayo yameletwa na wajibu maombi kama yanaweza, kama yana mashiko, ili mwisho wa siku wawe katika nafasi hiyo. Wasema wao hii taarifa wameipata leo na wanahitaji muda wa kuweza kupitia hayo maombi, malalamiko hayo, na wao waweze kuwa na kitu cha kusema kuhusiana na malalamiko hayo. Kwa kuwa ni kanuni ya msingi kwamba kila mtu ana haki ya kusikilizwa, hapakuwa na chaguo jingine. Jaji baada ya kusikiliza amesema kwamba basi anaahirisha kesi hii mpaka tarehe 14 ya mwezi wa 7 2025 saa 4 asubuhi ili kuweza kusikiliza malalamiko ya ambayo yameletwa na wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na katibu mkuu pamoja na vile kuwasikiliza wale wajibu maombi, wale walalamikaji wenyewe katika kesi ya msingi. Mwisho wa siku jaji aweze kufanya uamuzi kama anajitoa au ajitoi, na baada ya hivyo kuweza kutoa uamuzi sasa kama ajitoi maana yake anaendelea vipi na kesi, na kama anajitoa ni kitu gani kitakachofanyika. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yameendelea.
Aliyechelewesha barua mpaka upande huo ukachelewa kupata ni nani?
Sasa bado tunaendelea. So, amri zote zilizotolewa tokea tarehe 10 mwezi wa 6 ziko pale pale. Kwamba ambao wamezuiwa wanafahamika ni bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na katibu mkuu. Wao ndio ambao wamezuiwa wasifanye shughuli za kisiasa, si wanachama wengineo wa chama na wengine na viongozi wengine wa chama.